Unaelekea kwenye kupambana pambano lako la Zanzibar baada ya kuahirishwa, tulisikia taarifa kubwa ambazo zilishtua mashabiki wako kwamba umefungiwa kupigana kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, hazikuwekwa bayana.
Naam. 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 Naam.
Leo unatutangazia una fight nyingine ambayo unaenda kucheza Dodoma.
Naam.
Hii story imekaaje? Ni kweli ulifungiwa? Na kuhusiana na pambano lako imekuwaje mpaka ukaamua kupambana tena?
Vizuri, ni moja katika maswali ambayo nilikuwa nawishi siku moja kuulizwa na mwandishi, kwa hivyo nitakununulia soda.
Nimefunga. Nipe tu yangu nitie mfukoni.
Nitakuombea dua basi, nitakuombea dua.
Nipe tu nitie mfukoni.
Maisha yamebadilika sana sasa hivi ambapo watu wamekuwa na stress sana. Nafikiri hii homa ya akili, sijui homa ya afya, tunayo watu wengi sana, kiasi kwamba watu wanachekelea zaidi vitu vibaya vya watu wakavifurahia kuliko vitu vizuri. Yaani leo ukiwa mshindi wa Qur'ani Marekani, sidhani kama utapongezwa na watu hata 1000 kuliko ukishinda kupiga sarakasi au ukishinda kuchekesha. Unasoma? Yaani vitu ambavyo mantiki yake ni mbovu ndio vitu ambavyo vina maana kubwa. Sisi tuna commission ya ngumi za kulipwa ambapo hawa ndio wawakilishi wetu. Ikitokea nahitajika Ikulu, Mheshimiwa Rais hawezi kunipigia simu, atapiga simu kwa waziri, waziri atawasiliana na chama, ataniambia bwana Mwakinyo kuna barua yako. Kwa vivyo hivyo, ukitokea jambo lolote ambalo lina sintofahamu katika boxing, wapo viongozi wana taarifa kamili, wanapaswa watafutwe. Haya poli bwana, kuna kadha kadha kadha, imeendaje? Shida ni kwamba linapotokea jambo, kuna watu wanaamini wao wanajua zaidi kuliko watu waliokuwepo kwenye industry yenyewe. Kuna watu ni katika waandishi ambao wanafurahia zaidi habari zangu mbaya kuliko nzuri. Yaani kuna watu nikishinda pambano wanaweza wasiandike kama nikiwa nimefiwa au nimepoteza pambano, kwa sababu ndio habari ambayo inaweza kawa inauza kwao. Lakini kuna namna unatoa habari kiasi kwamba ukisoma unahisi huyu mwandishi mbali tu ya kuwa ni mwanahabari, lakini ana kitu cha ziada na mimi kwenye moyo wake, kwa sababu sio katika hali za kawaida za kibinadamu. Sheria ya Uingereza kama sikosei, mchezaji yoyote akipoteza kwa knockout au technique knockout anatakiwa asipigane pale ndani ya muda fulani. Ni muda gani ule?
Siku 30 mpaka 45.
Yeah. Yaani hutakiwi kupigana ndani ya muda huo. Kwa hiyo kwa sababu wanaopigana ni wengi, hawakumbuki mmoja mmoja ni nani. Kwa hiyo ikitokea tu vile umepoteza, wanakuandikia pale suspended katika box rec yako mpaka katika muda ambao utafika itafutika. Mbona walioeneza hizo habari baada ya kufutika box rec hawakuandika kama karuhusiwa sasa? No, tupata kujua watu wanachuki kiasi gani. Kwa hiyo ni kweli ilikuwepo ile habari, lakini ilikuwa ni kwa Uingereza tu kwa wakati ule, na baada ule muda kupita, sasa hivi wametoa. Kwa hiyo una uwezo wa kupigana na Uingereza, tunaweza kupigana sehemu nyingine yoyote.
Haya, asante kwa swali zuri kaka hapo.
Sawa, mimi naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Na maswali mawili, la kwanza kwako.
Ngoja kwanza, ngoja. Tukubaliane tena waandishi na mnielewe. Likitokea swala lolote la kingumi, uongozi upo hapa, muulize. Lolote ambalo mnaona halielewi linahusiana na boxing, yani achaneni na mitandao. Mfano mzuri Somba, akiona kitu akielewi kwenye boxing, hata kama kimesemwa na nani, lazima anipigie simu aniulize kwamba hili swala lina usahihi gani. Sasa isitengeneze namna ambayo niamini kuna waandishi wa habari tu ndio wangu, wengine hawanihusu, kwa sababu kuna watu wananikalia katika namna mbaya kuliko namna nzuri. Kuna waandishi mpaka leo wanashindwa hata kuniita interview kwenye redio zao. Kwa sababu gani? Wamefanya vitu ambavyo nafsi zinawasuta kuniita. Ile pambano nilivyopoteza, kuna mtu mmoja aliongea maneno mabaya sana, alafu ni mtu namuheshimu na anahusiana na watu ambao nawaheshimu kuliko kitu chochote, lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako Uende sehemu mkamzungushe kwenye mabembea. Kafata hayo. Ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea, ukamnunulia mtu iPhone, Kariakoo zipo. Kama una magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani. Sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi. Swali jingine.
Sawa. Naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Na maswali mawili, moja kwako, moja kwa mwandaaji.
Naam.
La kwako, hili sio pambano la ubingwa, lakini pambano ambalo unaenda pia kuiwakilisha nchi.
Tusikilizane basi jamani.
Nataka neno lako kwa Watanzania na wapenzi wako ambao muda mrefu hawajakushuhudia ukipambana hapa Tanzania. Na kwa mwandaaji, kwanza pongezi kwako kwa hiki ambacho umekifanya, lakini nataka kufahamu umezungumzia kuhusiana na mapambano mengine ya utangulizi wa bunge ambayo yataongeza tu chombezo kwenye kuelekea pambano lenyewe. Vipi kwa walengwa wenyewe ambao ni wasichana wenye umri chini ya miaka 18 ambao hawa ndio tunawataraji kesho na kesho kutwa waje kuchukua nafasi za kina Pendo Njau kwenye boxing?
Sasa kuna maswali mawili, moja ni kwa
Mimi
Yeah, moja alijibu Mwakinyo, moja alijibu mwandaaji.
mwandaaji promoter. Sawa.
Sawa.
ambalo langu lilikuwa ni kuhusiana na
La kwako ni maandalizi yako na neno lako, japo hili si pambano la ubingwa, lakini unaenda kuiwakilisha nchi kupambana na bondia ambaye ni raia wa nje.
haya. Ngumi ni kama mapenzi, kila mtu anajua, hata wewe unajua kupigana. Lakini
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.